Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Baada ya penzi la Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz kuweza kuvunjika, mambo mengi sana yameweza kutokea, ikiwemo mwanadada Zuchu akihitaji kuvunja mkataba wake katika record label ya WCB Wasafi. Zuchu ameonekana wazi kuweza kutuma barua katika uongozi mzima wa Wasafi kuweza kuhitaji kuvunja mkataba wake katika record label hiyo ya WCB Wasafi, lakini unaambiwa Zuchu ameweza kupewa masharti magumu sana ambayo masharti hayo yameweza kuendelea kumsababisha akaendelea kusalia katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Uongozi wa Wasafi uliweza kumwambia Zuchu akihitaji kuvunja mkataba katika record label hiyo ya WCB Wasafi, basi atahitajika kulipa faini ya bilioni 3. Sasa Zuchu ameweza kuhangaika sana huku na kule ili mradi kuweza kuangalia ni namna gani ambavyo ataweza kuifikisha hicho kiasi cha pesa, lakini aliwahi kufunguka wazi kwenye mitandao ya kijamii kuwa hawezi kuipata hiyo pesa, kwani ni pesa nyingi sana kulingana na kipato chake ambacho anakipata. Tunafahamu katika record label ya WCB Wasafi, hata kama unafanya kazi kiasi gani au unafanya kazi nzuri kiasi gani, kama mwanadada Zuchu tumeweza kushuhudia miziki yake mingi sana ambayo anaifanya, basi ni miziki mizuri ambayo inamuingizia kipato kwa kiasi kikubwa, lakini mkataba wa Wasafi basi wanawakata wafanyakazi wao asilimia 60 katika asilimia 100 na mfanyakazi anapata asilimia 40. Swala hilo aliwahi kuliongelea wazi kwenye mitandao ya kijamii msanii Harmonize baada tu ya kutoka katika record label ya WCB Wasafi na kuanika machafu yote ambayo yanafanywa na record label hiyo ya kuwanyonya wasanii wao ambao wanawasaini. Sasa hilo ni swala kubwa sana ambalo lipo kwenye mitandao ya kijamii kuwa Zuchu anahitaji kuvunja mkataba wake katika record label ya WCB, lakini amewekewa vigezo vigumu sana ambao vigezo hivyo vinaendelea kumsababisha asalie katika record label hiyo bila msaada wa aina yoyote. Lakini imeonekana wazi Mwijaku kwenye mitandao ya kijamii ameamua kuingilia kati swala hilo na kumtetea mwanadada Zuchu, kwani amekuwa msanii ambaye tayari anaweza kujitegemea, lakini pia atakapoondoka katika record label ya WCB Wasafi basi atakuwa moja kati ya msanii ambaye atafanya mambo makubwa sana, kwani yeye Zuchu ndiye msanii wa kike ambaye anaongoza sana kwa kupata views nyingi katika mtandao wa YouTube, lakini pia ana mashabiki wengi sana tofauti na wasanii wengine ambao amewakuta kwenye game. Sasa Mwijaku aliingia wazi kwenye mitandao ya kijamii na kumtetea mwanadada Zuchu na kumchana vikali msanii Diamond Platnumz aweze kumwachia mwanadada Zuchu na yeye akaende kujitafuta. Lakini Mwijaku alivujisha moja kati ya siri ambazo zinapelekea msanii Diamond kuwa mgumu sana kuweza kuwaachia wasanii wake. Mwijaku alimchana Diamond na kumwambia kuwa anaogopa kufilisika, kwani Zuchu amekuwa moja kati ya dada ambaye anaingiza kipato kikubwa sana na kuisababisha au kuinufaisha record label hiyo ya WCB Wasafi, na ndiyo maana msanii Diamond Platnumz amemwekea masharti magumu sana ili mradi tu mwanadada Zuchu akate tamaa na kushindwa kabisa kuondoka katika record label hiyo ya WCB. Yani Diamond anaogopa kufilisika katika hiyo record label ya WCB. Ukitizama katika record label ya WCB Wasafi, msanii Zuchu ndiye msanii wa kike pekee ambaye yupo katika record label hiyo na anaingiza kipato kikubwa sana na kuwashinda wanaume wote ambao wako katika record label ya WCB Wasafi. Lakini anayefuatia ni Mbosso Khan. Mbosso Khan pia ameendelea kufanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye mziki wake, na anaingiza kipato kikubwa sana ambacho kinaipa faida kubwa record label hiyo ya WCB Wasafi. Sasa mwanakaka Mwijaku ameamua kumtetea wazi kwenye mitandao ya kijamii Zuchu na kusema kuwa msanii Diamond anatakiwa kukubaliana na matokeo na kumwachia mwanadada Zuchu mradi tu na yeye aende akajitafute na kujitafutia riziki zake. Sasa Mwambino ambaye ni Diamond anamshikilia Zuchu kwani anaogopa kufilisika na anaamini wazi kuwa Zuchu atakapoondoka WCB Wasafi basi mambo mengi sana yatakwenda kutokea, kwani Zuchu amekuwa moja kati ya msanii ambaye anafaidisha sana record label hiyo ya Wasafi. Lakini kubwa zaidi, siku ya leo msanii Diamond Platnumz ameamua kumjibu Mwijaku na kumwambia kuwa aache kiherehere, kwani mambo ya watu yanamuhusu nini yeye, kwa sababu hayupo katika record label ya WCB, lakini anaongea mambo kama vile yupo katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Lakini Diamond ameweza kutufahamisha jambo ambalo tulikuwa hatulifahamu. Kumbe msanii Diamond Platnumz yeye ndo msanii pekee ambaye amemtoa Zuchu chini na kuweza kumpandisha juu, kwani Zuchu hajawahi kabisa kufanya kazi ya sanaa. Hilo swala tulikuwa hatulifahamu, hatujawahi kumsikia Zuchu popote. Kumbe Diamond ndiye alifahamu kipaji cha Zuchu na kumshawishi kuwa Zuchu, wewe una kipaji na unaweza kufanya kazi ya sanaa, japokuwa Zuchu mwanzoni alikuwa mgumu sana, kwani ndio ilikuwa mwanzo wake, na hivyo basi, na ndio maana Diamond amesema Zuchu hawezi kuvunja mkataba katika record label ya Wasafi, kwani amekuwa moja kati ya msanii ambaye yeye ndiye alompika na kumsababisha Zuchu mpaka siku ya leo anafahamika sana na mashabiki wengi sana wanamfurahia. Na hivyo basi hiyo ni siri nzito ambayo Diamond ameweza kutufahamisha siku ya leo, kwani Zuchu hatukuwahi kujua kuwa hajawahi kufanya kazi hii ya sanaa, bali msanii Diamond Platnumz ndiye aliyemshawishi kuingia katika tasnia ya sanaa ya muziki, na yeye ndiye aliyemfundisha kufanya sanaa, lakini pia kuperform kwenye mastage. Unaambiwa Zuchu mwanzoni alikuwa sana ni msanii ana aibu sana, na hata kucheza alikuwa hafahamu vizuri, lakini msanii Diamond alimtia moyo na kumwambia kuwa unaweza. Na sasa hivi ukimwangalia Zuchu amekuwa moja kati ya wasanii wa kike wa Tanzania ambao wanafanya vizuri sana Afrika ya Kati na Afrika Mashariki, kwani miziki yake imekuwa ikipendwa sana na mashabiki wengi na mistari yake ambayo akiimba basi hadi mtoto mdogo unaweza ukamwambia aimbe wimbo wa Zuchu na akauimba. Sasa msanii Diamond ameweza kumtaka Mwijaku aache kiherehere kwenye mitandao ya kijamii, kwani afahamu jambo lolote kuhusiana na mambo ya watu katika record label za watu, na hivyo basi aache kiherehere na aache kumfuatilia, kwani yeye na Zuchu wenyewe wanajuana na wanafahamiana, na endapo Zuchu atahitaji kuondoka katika record label hiyo ya WCB Wasafi, basi Diamond amefunguka wazi na kusema kuwa yeye peke yake ndiye ambaye atamfungulia record label yake, lakini pia atampa kianzio, yani atamwanzishia kila kitu na kumpa kianzio pesa taslimu, kwa sababu yeye ni moja kati ya wasanii ambaye amemsaidia sana Zuchu kuweza kutoka kimziki, lakini pia ndiye aliyemshawishi kuingia katika tasnia hii ya sanaa ya muziki. Mwijaku ameweza kuchanwa na msanii Diamond baada tu ya kuonesha kiherehere chake kwenye mitandao ya kijamii ya kumtetea Zuchu. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada tu ya msanii Diamond kuamua kutema nyongo yake kwa Mwijaku baada tu ya kumkera kwenye mitandao ya kijamii? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, ama chao.